Habari wakati mwingine, wapenzi wa chaneli yetu hii ya Maisha na Unasihi. Kiukweli nakukaribisha kwa mara nyingine na nipende kusema kwamba nakukubali sana sana sana. Na nimekuletea mwendelezo wa video iliyopita, bado tupo pale pale kuhusiana na hasira. Kama awali tulivyogusa hasira kwa upana wake kwamba hasira ni hisia za kawaida ambazo mtu yoyote yule anaweza akazionyesha pale ambapo jambo alilolitegemea au aliloliamini kwenda ndivyo sivyo, basi anaweza akaonyesha hasira. Lakini pia tulienda zaidi kuangalia viashiria ambavyo vinaonyesha hasira yako si ya kawaida, lakini pia kuna mambo ambayo yako nyuma ya hasira yako, hivyo viashiria ni vipi? Kama haujaangalia hiyo video, basi ni wakati wako mzuri kabisa wa kwenda kuiona na kisha urudi ili uweze kuendelea na kuona mtiririko jinsi ambavyo unaenda. Lakini pia nikukumbushe, kama hujafanya subscription katika channel yetu hii, basi huu ni muda wako mzuri sana wa kuweza kusubscribe pamoja na kubonyeza kengele iliyo mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata video pale pindi ambapo zinatoka. Kabla tujaendelea na mtiririko wetu, nipende kunukuu nukuu moja kutoka mtaalamu mmoja, bahati mbaya nimemsahau. Yeye anakuambia kama ambavyo unapata shida au kama ambavyo hauwezi kujiona kwenye maji yanayochemka, basi ndivyo vivyo hivyo huwezi kupata kweli katika hali ya hasira. Kwa hiyo huwezi ukapata ukweli wowote ule pindi ambapo unakuwa na hasira, kama ambavyo maji yanavyochemka huwezi kujitazama na kuona taswira yako. Hiyo ilikuwa ni nukuu ambayo ni moja nzuri sana. Nadhani utakuwa umepata picha na yani namna hasira ilivyo na madhara kiasi cha kwamba yani ile hasira ambayo ikikisiri, kwa sababu hasira ni jambo la kawaida, ila inapokuwa si ya kawaida basi madhara yake ni makubwa sana. Siku hii ni kwamba nitakuletea mwendelezo kidogo ambapo tutaangalia yale mambo sasa ambayo yako nyuma ya hasira ya mtu, mambo ambayo yako nyuma kwenye hasira ambayo si ya kawaida. Kama ni wewe au ni mtu wako wa karibu au ni mwanafamilia mwenzio au watu wanaokuzunguka, basi unaweza ukaweza kutambua kwamba huyu mtu hasira yake si ya kawaida kwa kuangalia vile viashiria, lakini pamoja na kuona haya mambo ambayo yako nyuma ya hasira ya mtu. Jambo la kwanza ni namna mtu alivyolelewa kutoka utoto wake. Hapa namaanisha, unajua kuna aina nyingi za malezi. Hapa namaanisha yale malezi ambayo ni ya kidikteta. Na mimi huwaga napenda kuyapa jina moja, ni kwamba malezi yale huwaga nayafananisha sana na barabara ambayo inapeleka magari tu, haileti magari. Haya malezi ni yale ambayo mzazi ndiye anakuwa kila kitu katika familia. Yaani yeye ndo anayeamua kuhusiana na familia, anaamulia kila kitu watoto wake. Kama watoto ni shule basi ni shule, kama watoto ni kulala basi watoto ni kulala. Haya malezi ni kwamba yanamfanya mtoto kushindwa kuonyesha hisia pale ambapo anatakiwa kuonyesha hisia. Inaweza ikawa ni hisia ya kuumizwa, inaweza ikawa ni hisia labda ya kuogopa, inaweza ikawa labda hisia yoyote ile. Haya malezi ni kwamba yanambana mtoto asiweze kuonyesha hisia zake, kwa sababu hawezi kujieleza, hawezi kufanya kitu chochote. Mzazi ndo yani ni eneo la mwisho kabisa, mtoto hana nafasi yoyote ile. Na nikukumbushe tu ni kwamba haya malezi mara nyingi wanaaminigi kwamba mtoto ni kama chumba empty, kwa hiyo mzazi yuko responsible kukiweza kukijaza. Sasa basi mtoto wa namna hii ni kwamba akikua manake anaweza akakua kwa mtindo wa kuendelea kushindwa kuonyesha hisia zake, na hapo tu ndipo tatizo ambapo linaanzia. Hivyo anaweza kaa anatumia hasira yake au kulipuka kwake kama ni namna ya kukava zile hisia ambazo zimejificha kwake. Kwa hiyo kwa kitu kidogo tu analipuka, au kama labda kwenye mahusiano au labda ameshakuwa na familia yake, basi utasikia kwamba mimi ni baba, mimi ni mwanaume, nilishasema ndo iko hivyo na hivyo, mimi nikisema sitaki kupingwa. Muda wote yuko hivyo, kwa sababu ni namna anayojidefend yeye ule uoga alionao au zile hisia alizonazo anazidefend au anazikava kwa hasira au kuwa harsh. Lakini upande wa pili wa namna mtu alivyolelewa ni kwamba mtoto pia anaweza akajifunza kwa kupitia watu wanaomzunguka au wazazi. Kwa mfano labda nyumbani pale mtoto labda amekuwa anaona kaka zake kupata kitu lazima agombane au atukane au awe mkali, baba vile vile, watu wanaomzunguka yani ni vurugu tu. Basi mtoto anakuwa akijua kwamba ili na yeye aweze kupata kitu, basi ni lazima awe harsh, aidha kupigana au kutukanana au yani kwa namna yoyote ile. Basi ni rahisi sana kuwa na hasira, kwa sababu huyu mtu hawezi kubageni, hawezi kuafikiana kwa namna yoyote ile katika kupata jambo fulani. Ndio maana unaweza ukakutana hata na makazini, ni kwamba mabosi wengi unakuta labda kama mfanyakazi wake au mtu anayemsimamia kazini ana hoja tofauti na yeye, basi anakuwa mkali, kwa sababu aidha amelelewa kwa malezi ambayo yanamfanya kwamba ili aweze kupata kitu fulani ni lazima awe harsh. Kwa hiyo the moment ambayo wewe mfanyakazi unakuja unamuoja au unampa hoja tofauti, basi anaanza kufikiri kwamba aidha unataka nafasi yake au unaweka matatani nafasi aliyonayo. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo liko nyuma ya hasira ya mtu. Jambo la pili ni kwamba hasira ya mtu inaweza ikawa nyuma yake kuna msingi wa changamoto za afya ya akili. Kama mtu ana changamoto za afya ya akili, ni kwamba ni rahisi sana kuonyesha hasira. Kwa mfano kama mtu labda ana msongo wa mawazo au labda ni ana changamoto yoyote ile ya afya ya akili, ana stress, ana labda tuseme ana anxiety, basi ni rahisi sana kuonyesha hasira au kuwa na hasira hata kwenye mambo madogo, kwa sababu akilini ni hayupo vizuri. Kwa hiyo mambo yanapovurugana katika akili yake, basi yeye ni kitu kidogo tu ambacho utamletea, basi anaweza akalipuka au akaonyesha ile hasira. Hayo ndiyo mambo mawili ambayo nimekusogezea ili uweze kupima kwa upande wako na kuona hasira yako. Je, we hasira yako inachangiwa na nini nyuma yake? Je, ni malezi ambayo umelelewa, ambayo tumeangalia katika pande mbili, malezi kutoka kwa wazazi wako au kwa watu wanaokuzunguka. Na jambo la mwisho ni je, una changamoto yoyote ya afya ya akili? Aidha inaweza ikawa kovu au ikawa labda ni sonona au labda ikawa ni mfadhaiko aina yoyote au tatizo lingine la afya ya akili. Kama una maswali, kama una maoni, basi usisite kuweza kutoa maoni yako kwa kupitia sehemu ya maoni. Lakini pia kama umependa video, basi ni wakati wako wa kuweza kuonyesha kwamba umependa video. Lakini pia unaweza ukashare na watu wako walio karibu, au kama una makundi ya WhatsApp, basi ni muda mzuri kabisa wewe kuweza kushare. Lakini pia kama una changamoto yoyote ile za kisaikolojia, basi unaweza ukawasiliana nami au ukashare nami kwa kupitia namba zangu.